Habari ya asubuhi.
Njema tu bro. Vipi?
Safi. Unaendeleaje?
Da, endelea vizuri.
Okay.
Ila dokta alikuja hapa akaturuhusu, akasema naweza kwenda kufanya matibabu mengine nikiwa nyumbani. Kwa hiyo
Unaweza ukajiandaa tukaondoka.
Ya, mimi niko fresh. Naweza tukaondoka. Lakini naomba nikushirikishe jambo.
Okay.
Nafikiri wodi namba 5, kitanda namba 8. Kulikuwa na mke wangu amelazwa pale. Lakini jana usiku nilienda.
Boss, namba ya usiku toa. Sema tunakuja, lakini jana nilienda sikumfika kwa sababu usingi mobile zinatulazimishaga kubadilisha muda. Sema tu jana nilienda pale sikumkuta. Stand by after shot. And action.
Chumba namba kitanda namba 8. Samahani, sijarudia.
After shot, action.
Samahani, naomba nikushirikishe jambo.
Okay.
Wodi namba 5, kitanda namba 8. Kulikuwa na mke wangu pale. Sasa jana nilienda kumwangalia lakini sikumkuta. Kajaribu kumuuliza na daktari pia hawafahamu alipo. Kwa hiyo ni mpaka sasa hivi haijulikani alipo.
Okay. Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Kama umejaribu kufuatilia na hujajua alipo, hapo mimi nadhani wewe tungeondoka twende nyumbani, alafu mimi nafikiri nitamaliza kila kitu. Kwa cha msingi hapo tungeondoka nyumbani.
Sawa. Lakini pia daktari kuna kitu alinishauri.
Alikushauri nini?
Alisema tukishafika nyumbani kama atakuwa bado hajaonekana twende polisi.
Ushauri wake ni mzuri. Na kwenda polisi ni jambo zuri. Lakini kwa kuwa mimi nipo namaliza kila kitu. Kwa cha msingi hapo tujiandae tuondoke.
Sawa. Lakini ulipita nani kwa daktari?
Mimi nimepita pale. Daktari ameniambia kwamba tayari ameshakupa ruhusa